Sijui nitumie lugha gani. Yani sijui nitumie lugha gani. Nani atafafanua zaidi. Ukiwa washamba washamba huko, umepaki ovyo na funguo umeacha hapo hapo, asubuhi umekuta kimeondoka. Sasa sisi hatutakuwa na msamaria, tutajua wewe umeuza. Njaa imekuzidi umeuza, kumbe ni uzembe wako, umefika hata kutoa funguo kuloki hukuloki. Hivyo vitu ataongea OCD. Lakini pia na matumizi mabaya tuliyosema, parking za ovyo. We hii hapa nyumbani, shambani, shambani, nyumbani, nyumbani, shambani. Tukikukuta nayo na plate number siko wapi? Utaelekezwa kuweka plate number. OCD utaweka nani dedi.
Zitafungwa hizo
Utaweka nini? SM.
au serikali kuu
S au
wanasema tutasajili mkurugenzi,
nani? Utasajili. Ehe. Kwa hiyo zote tukizikuta sisi tutazifuatilia. OCD karibu ongea.
itatusaidia sisi. Sio kwamba mimi nategemea hiki chombo cha moto hakitatumika tu kwenye kilimo, hata mtendaji wa kata kwenye matukio tofauti tofauti ataweza kuomba nipeleke sehemu fulani, kuna tukio, naomba mumpe mshirikiano kiongozi wenu wa kata. Sio lazima mtumie kwenye kilimo tu, hata kwenye ulinzi nao mtatusaidia. Lakini nachoomba hizi pikipiki CC 150 ambao nategemea wote hatujawahi tumia, kwa ni chombo kipya. Kwa hiyo usiendeshe kama uliokuwa nayo ile ya mwanzo aliyokupa mkurugenzi. Kitu kingine nakuomba mkurugenzi yoyote atakabidhiwa hii pikipiki kwanza awe na leseni, akagule leseni na atestiwe, anajua kuendesha. Kuwa na leseni nako sio tija, anaweza kuwa na leseni hajui kuendesha, tumtesti anajua kuendesha. Swala lingine, tunapokwenda, unapoenda kukagua shamba, nategemea unaweza kwenda distance ndefu, watu wengine wako jirani na Igunga. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukaiache pikipiki ikaondoka ikaenda Igunga, ikaenda Maswa, wapi. Sisi tunapakana na wilaya nyingi. Kwa hiyo ukiona unaenda kwenye eneo la shamba ambalo liko mbali, jitahidi kumwacha mtu yeyote akabaki nayo pikipiki yako. Usiache pikipiki yako kama ulivyokuwa unafikiria zamani. Alafu vile vile katika nyumba tunazoishi nazo, tusichukulie tu unaiacha tu nje, mtu anakuja kuichukua kama, yani kweli wilaya yetu iko shwari, lakini tusichukulie ushwari huko vile vile. Hatujawahi kuwa na pikipiki kama hizi nyingi zaidi. Hizi injini zinatumika kwa vitu vingi. Usitegemee ni pikipiki tu kuendesha pikipiki, inatumika kwenye boti, kwenye nini. Kwa hiyo inaweza ikaondoka pikipiki. Na mkuu wa wilaya, hii pikipiki ikichukuliwa leo hii haitauzwa kama pikipiki. Mtu hapo, yani kijijini hapo hapo mtu anabadilisha ni spare za pikipiki na watu wananunua. Kwa hiyo naombeni tuwe waangalifu katika hivi vyombo, na sisi tutaeleza jeshi la polisi kwa ujumla. Sisi kama jeshi la polisi tutakuwa pamoja na nyie, tunawaangalia ni nini mnachofanya. Pikipiki ikiharibika chochote kile, tuambie askari wakamate, kwa sababu chanzo leo ikitoka hii madigadi moja ukaiacha, kesho itatoka nyingine, itakuwa mkurugenzi kama ile pikipiki tuliyoiona pale. Kwa hiyo sisi ukiwa tu bamba tunakukamata, unaendesha pikipiki mbovu, tunakupiga faini. Ukirudia tena tunakupeleka mahakamani. Kwa hiyo tumia hii pikipiki kama mali yako, nategemea itakusaidia kwa mambo mengi zaidi. Hata katika familia yako, mke wako anaumwa, utampakia, utampeleka hospitali. Kwa hiyo chukueni kama wenye mali. Asante kwa kunisikia.
Asante sana.